Sawa sawa, okay. Sawa sawa. Nini yako kidogo? Mama Regina na familia ya rafiki yetu Profesa Msangi, rafiki yetu Andrew na ndugu zako, Vaengele, family ya Mile Milo, waheshimiwa walioko hapa, ndugu yangu Musalia, ndugu Eugene Wamalwa, wazee wetu Gumo na Noah Wekesa, wabunge wetu Bunyasi, Chris, Ferdinand na Savula, waheshimiwa MCAs, waheshimiwa wanasiasa watarajiwa, mimi nimekuja kutoa heshima kwa msomi ambaye tulikuwa na heshima kubwa kwake. Nilimjua Profesa Msangi wakati nilipoingia university. He was already a professor at the University of Nairobi. Nilikuwa klasi moja na ndugu yake mdogo anaitwa Mkolongolo Kokonya. Nikawa rafiki mkubwa na ndugu yake mwingine mdogo anaitwa Wafula Kokonya, bakoki yangu. Wakati tukiwa university, Mama Regina alikuwa anatukaribisha na kutupikia chakula na kutushauri. Profesa, vile wale wamesema mbele yangu, alikuwa sio tu msomi lakini mshauri wa ajabu. He had a very keen interest in every development, not only in our community but in the country as a whole. Kule Nakuru kwenye amekaa sana, wakati nilikuwa posted Nakuru kama magistrate 1983, yeye ndiye alitukaribisha tukiwa vijana. Tulikuwa magistrate watatu, very young people, mimi, Martha Karua na kijana mwingine aliuawa na majambazi anaitwa SK Ndungi. He took us like his sons and daughter. Wakati huo mama alikuwa anafanya kwa ofisi ya PC Oyugi. We were always there with the Msangis as our parents. Wakati mzee amekuwa Nakuru, every alternate weekend nikienda Nairobi na hao kina Chris Wamalwa, tunakaa na yeye Rift Valley Sports Club, and he had enormous discipline. Munakaa, naongea mambo anawashauri, anakunywa kinywaji yake kidogo, you'll never see him overindulge. Na anamwacha, mkiongea anacheka cheka tu na kusema, "Kalaa kalaa omwami, kalaa kalaa." So we have lost a doyen of intellectualism in this country that has no equal. We've lost a patriarch of our community that has no equal. When his mother passed away, tukaenda kule Milo. Tulienda na Chris kumzika mama. Tukapata tumechelewa, wanaanza kuweka mama kaburini. Akatupa heshima, wakazika mama, akaturudisha kwa kikao, tukasalimia wananchi. That is the humility that Professor carried everywhere. So as a people, I want to urge us all here that the lesson we learn from this great patriot is that wherever we are, we must be each other's keeper. We must be each other's advisor. Maisha ya kutembea na kutukanana na kuonea wengine vijicho lazima ikome katika community yetu. Sisi kwa muda mrefu tumekuwa kikapu cha kujazia wengine.
Na hiyo kikapu sasa tumeivunja, tumeiweka kando, lazima wengine wajaze kikapu yetu. Na mimi nataka kuwaambia wenzangu, you know, coalition forming and making is about parties. Na kama vyama vinakuja pamoja, unataka ushauri kutoka kwa wanachama wa chama, the leadership of the party, the organs of the party, we definitely consult them. Na mumetuona kule mbele, mimi na ndugu yangu Musalia na wengine, tunaketi, tuko kwa jikoni, tunajaribu kutengeneza. And I have no doubt whatsoever that our time has come. Na nyinyi ndugu zetu, hata kama ukiwa na roho chafu namna gani, shenyu ni shenu. Lazima tukuje pamoja, tujinyime ubinafsi, tujue ya kwamba katika nchi hii kuna jamii mbalimbali, kuna region mbalimbali, na hata rais wa nchi mwenyewe alituambia tukiwa na yeye wakati ya mazishi ya Mama Hannah kule kwa Musalia kwamba uongozi wa nchi hauwezi kuwa kwa jamii mbili peke yake. Yeye rais ametambua hiyo, na nawaomba wananchi pia mtambue hiyo, na hatutapata kile tunatafuta kama hamchukui vipande na kuchukua kadi za kura. Wakhema noloma ne bwila buli Weta yeng'ene mala upanga ekura ta, soli nende maana engali khwise ta. Wakhabola oli Musalia abiranyo mala upanga ekura ta, soyetakho Musalia ta. Juzi nimeona watu wengine wanaanza kusema ati tutapiga kura kutumia Huduma Namba. Wananchi mkae chonjo. Mtu anayesema mambo kama hayo ni kupotosha wananchi. Hao wabunge wanajua sheria inasema unapiga kura kutumia kipande ama passport kama unayo. Hatujabadilisha sheria kusema utatumia Huduma Namba. Kwa hivyo ukiwa na Huduma Namba usidanganywe ukose kwenda kujiandikisha kama mpiga kura, ndio tulete yale mabadiliko tunataka. Ikiwa hapa mashinani, sisi kama chama cha Ford Kenya, chama cha Masinde Muliro, chama cha Wamalwa Kijana, tuko na wale ambao wamejiunga, wanatembea na chama, viongozi shupavu kama Ferdinand Wanyonyi Magufuli, kama Chris Wamalwa ambaye anapeperusha bendera yetu. Tuko na Dr. Simiyu Robert ambaye anasimama hapa Endebess, nasikia hakutambuliwa, sijui kama yuko. Tuko na wakili Attorney General wa chama chetu, wakili Milimo, ambaye wakati wengine walitaka kuvuruga chama, amepita nao kotini na kutetea masilahi ya chama. Mama Susan alitambuliwa na wengine wote. Wale viongozi wa mashinani ambao muko hapa, tunawatambua, tunawaenzi, tunawapenda, muendelee kushikilia chama chetu. Mwisho kabisa, Mama Regina, I want to very heartily condole you and your children. The permanent smile that Professor carried, the boisterous laughter that Professor always displayed, and the warm heart that he extended to all of us must have definitely been born out of the support you gave him and the love you gave him. And we, as those who are younger than yourselves, have big lessons to learn from you. And we know that this journey that Professor has finished is a journey for all of us. Wazee wetu, Noah Wekesa, Mzee Gumo. Gumo, wewe nataka kutambua, nikimaliza niite Musalia. Wakati tuliingia serikali katika NARC, wakafanya mpango kumfinya Wamalwa Kijana, akapewa uvice president bila cheo chochote. Huyu Gumo ndiye alipiga kelele, Akapiga kelele mpaka after one week Mike akapewa ministry. Huyu Gumo huyu huyu, nakumbuka wakati profesa alikuwa Egerton na akaanza kufinywa finywa, huyu huyu Gumo alipiga kelele. Gumo mwima murio, mube ngo musakhulu Martin Shikuku ne kabolanga. Ngo musakhulu Martin Shikuku ne kabolanga. Ali nonyola wandayo baboye lubasi nende omundu kundi, khupoya kwenye orebe wandayo kanjile kariena. That is being your brother's keeper. Hapa Trans Nzoia tuko face of Kenya. Na tunataka kama chama cha Ford Kenya to embrace everybody. Ukiwa Msabaot, ukiwa Mnandi, ukiwa Mturkana, ukiwa Mpokot, sisi kama jamii ya Mulembe, our philosophy is Mulembe. Mulembe means peace. And we want to embrace that peace at all times. Tumezunguka zunguka matanga, tumezika former chairman wa Bungoma County Council, Bwana Matere, huko Bumula, tumezika Captain Siloya huko Sabatia, na tukimaliza, Mheshimiwa Musalia anataka kwenda Nyandarua kwa mkutano mwingine. La mwisho kabisa, mimi na huyu Musalia tunatembea pamoja. Zote tunataka uongozi, lakini zote tunaelewa mbo sisala esiesio omundu wikhalakho at any one time ali mulala yeng'ene. We understand and appreciate that. That's why we are talking to as many people as we can. Musalia akienda peke yake bila watu, hatafika. Weta akienda peke yake bila watu, hatafika. Tunataka kutengeneza urafiki. Nenywe mwesi muli ano mbe bawamwanda befwe. Nonyola babandu khwama mukhola ekindi, baombelesie, mulifwe nibo khumanyile khulinda bafubi ne batelwa. Mulifwe nibo khumanyile khufungila ekhanga nenywe inywe. Khwicha alala, khukendela alala. And I can assure you, our people, we shall not let you down. Definitely we shall not let you down. And if we did, the spirit of Professor, who was my personal advisor in many respects, will come round and haunt us. We will not want that. Ndugu Musalia, tafadhali kuja usalimie na utoe rambirambi zako kwa familia ambayo tunaienzi, tunaipenda na tunawashukuru kwa kutupa profesa.
Okay, I think that's... Okay, asante sana. Familia ya Profesa Richard Musangi wakiongozwa na Mama Regina na watoto wake wote, jamii yake na watu marafiki kutoka sehemu mbali, kutoka sehemu zote za Kenya na hata nchi jirani. Neno langu la kwanza ni kutoa rambirambi zangu za kibinafsi na za familia, kwa sababu tumepoteza msomi shupavu, tumepoteza rafiki, tumepoteza baba na tumepoteza Mkenya mzalendo. Mimi nataka tu niseme kwamba Profesa alikuwa rafiki ya marehemu Mudavadi sana, na hatimaye mimi kama kijana nikakuwa rafiki yake na akawa mshawishi wangu. Na mara kwa mara tuliongea kwa mambo mengi ya kisiasa, ya kitaifa, na pia huo urafiki umeenea na vijana wake. Kwa hivyo nimekuja hapa kama jamii kusema pole. Jambo langu la pili ni kusema kwamba Sitaki kurudia yale wamesema na yale yameandikwa kwa umaarufu wake wa kielimu. Lakini profesa mimi namjua kwa mambo mawili: kala kala, alafu akanifundisha lengine la Kilatino kwamba tukiwa na yeye kule United Kenya Club, alikaa akasema, "Njoo hapa nikueleze kitu. Kuna neno la Kilatino, in vino veritas." Tukikunywa wine, in vino veritas. In wine, the truth is told. That was one other phrase Professor would always use. Yaani, mkikaa, aidha ni kala kala, ama vile watu wanaongea, wengine wanaongea kwa fujo, wengine wanaficha mambo, wengine wanatoboa ovyo ovyo, alafu anasema, "Usikasirike, in vino veritas." Yaani sasa unajua the true character of that individual. Tabia yake sasa unaifahamu. Anajitokeza. That was him. The second critical thing is that ukikaa na professor, you'd not know he's a professor until you listen to him. Tabu tulionayo katika Kenya hii ni watu kujipiga kifua, kujigamba. Mtu akipata kazi, anataka asimame pale apige kifua, ujue kwamba yeye ana kazi. Mtu akishapitia kwa class, anajipiga kifua ili ujue amepitia kwa class. But this man was an academician, and you only had to sit with him, listen, then you would know that he is powerful intellectually. Kwa hivyo, humility was another quality of the professor. Kwa hivyo, tunataka tuende mbele. Na kwa kisiasa, tumekuja na Mheshimiwa Wetangula. We are sending a message. We are sending a message that we can only succeed if we pull together. Na msomi wetu mwingine ama kiongozi wetu mwingine, the late Elijah Mwangale. Late Elijah Mwangale alisema, ukiambia Mluhya, sema president, ama unatafuta president ama presidency, alikuwa anasema ulimi unateleza, alafu Mluhya anasema, "Natafuta brrr." Yaani Mluhya ama mtu katika eneo hii, we fear. We fear. What is wrong if I, Musalia Mudavadi, say I want to seek the highest office of this country? Iko shida gani hapo? Even the others who are looking for it from elsewhere wanatafuta hiyo. And they are able to pronounce it where they are. Lakini sisi tukija hapa, we are being told, "Don't pronounce it, kaa chini." Ai? Hapana. Let us learn to speak out and have courage. Na mimi nataka niseme, watu waliniuliza, nilikuwa Nandi juzi. Governor Sang akakuwa kule. Na Governor Sang alikuwa anataka kunisukuma ajue tunafanya nini. Akaniambia, "Mara tunasikia mko State House Mombasa, kidogo State House Nairobi, kidogo State House Mombasa, kidogo State House Nairobi, mnapanga nini?" Mimi nataka niambie watu wa Trans Nzoia na Wakenya, We have talked of national issues with the President of the Republic of Kenya. But we are very clear, and the President also made it very clear to us, that under no circumstances is he trying to push us or to intimidate us in any way to support any particular candidate. That is clear. Na sisi tulikuwa tunaangalia macho tujue, is it that? Because if there is an attempt ya kusema you must support a particular candidate, we will tell them, have you consulted our people? Have you told us to go there and automatically just say we are supporting candidate X? Hii ni demokrasia. 2022 is not done until it is done. Ikwishe, watu wapige kura. Na mimi nawasihi chairman wetu Chebukati, and we are warning that they should not interfere with the electoral body at this time. Chebukati must fulfill his mandate. We are saying he told us, the nation, that since 2017 he has registered only 150,000 new voters. But the government of Kenya has issued 5 million identity cards since 2017. So we need to have those 5 million young men and women who have gotten new IDs to register as voters so that they can participate in the electoral process in 2022. Wasikae mbali. Tunawahitaji. And we can do it. And we need to do it. Eugene Wamalwa stood with me the other time. Eugene, I still say stand with me. Stand with us. Weta, we can pull together. Mzee Gumo, Mzee Wekesa, and others. We can pull together. Tusiwe na shida. Let us pull together. Because there's a narrative in this country, a narrative that is harming the people of Mulembe. There's a permanent narrative for the last 50 years and beyond that the people of Mulembe hawawezi kukuja pamoja. For 50 years that we can never come together. And the problem is we buy that narrative year in, year out. We must debunk this narrative. Who is branding us like that? And who stands to benefit from that brand that we have been branded as a permanently divided community? Who are the beneficiaries of this brand? Kwa hivyo mimi nasimama hapa niseme, can we rebrand ourselves? Can we work differently? Can we join hands? Tubadilishe. Mimi ni mfuasi wa Man U. Napenda hiyo. Mimi najua huyu Weta ni Arsenal. Sijui Eugene ni wa gani? Eugene ni wa Man U. Na Gumo, wewe si mtu wa mpira sana, lakini niambie. Yeye anasema AFC. Lakini nataka niambie Wakenya kwamba ukiangalia tukienda mbele, kwa hizo Premier League teams zote, hakuna timu ambayo ina slogan nzuri kama ya Liverpool. Never walk alone. Mimi nauliza watu wa Trans Nzoia, I, Musalia, am saying I don't want to allow you to walk alone. Let us walk together. And can the people of Trans Nzoia also say, even you will not allow you, Musalia, to walk alone?
We shall also walk with you. This is the message. Na kuna jina Natembeya. Wanaangaliana, eh? Macho kwa macho na Chris. Sijui Chris ni Man U ama ni Arsenal. Lakini yale ambayo ninasema ni ya muhimu sana kwa Wakenya. Tusiwe vile Mwangala alisema kwamba ikifika wakati wa kusema natafuta kiti cha urais, ulimi unakuwa mzito. Let us be clear. Do we want it or don't we want it? Me, I'm clear where I stand. We want it. And who said we are not capable? We can do it. Our numbers are there. 2022 is not over until it is over. Kwa hivyo tusimame imara na tuwe kitu kimoja, and we are seeking your help as we move forward. Very soon we shall come with that final decision that this is the person we want to front as a region, and we hope and pray that after that pronouncement is made, there will be no more questions, but there'll just be now action to make sure that hiyo kura tunaipata. Nitakomea hapo, nimezungumza sana kwa ndugu Andrew Musangi na ndugu zako, but the professor was famous. The professor had a vision. The professor desired that one day this community should also have a chance to produce a president of the Republic of Kenya. May God rest his soul in eternal peace. Thank you.